Speaking of Robertinho Oliveira, tulieni, tunafuzu kama kawaida. Kufuzu is not big issue kwa Simba, is not big deal kwa Simba kwa sababu Simba washazoea kufika robo finali, kwao ni kawaida kawaida, just like unakunywa tu maji.
Ndio. Yaani kuingia makundi kwao ni kitu cha kawaida.
Lakini zote unajiuliza maswali, je, malengo yenu ni kuingia makundi na kwenda robo always au mnatakiwa mtoke hapo mlipo? Mfano wewe ulikuwa unalima labda let's say labda eka 2, unapanda zako eka 2 zako, labda ufuta, sijui upanda, sijui mahindi, sijui maharagwe. Mwaka unaofuata unaongeza, unapunguza,
Unaongeza?
unaongeza mashamba, eh?
Unaongeza kwa sababu unapata faida.
Ndio unaongeza mashamba, si ndio?
Mashamba. Target zimeongezeka.
Mwaka unaofuata unaongeza mashamba.
Unaongeza zaidi. Si ni kama mtoto anavyokuwa mtu, yaani umri wa mtu huwezi kujua, umri wa mtu unaenda mbele tu, huwezi kurudi nyuma.
Mfano leo si una miaka yako labda 15 bwana Walter, mwakani 16.
Kwa nini usio 15? Kwa nini useme 30?
16. Sasa mfano mdogo kwamba Simba washafika hatua nzuri sana robo finali, hadi kafu washawazoea, yani hadi kafu tu washazoea Simba kufika pale, no doubt. Lakini je, Robertinho Oliveira kwa hiki ambacho sasa hivi unakifanya ndani ya Simba, Simba wana hiyo subra,
Subra gani unaizungumzia wewe?
timu haichezi
Kwani
brother, timu haichezi,
Simba mashida ni nini?
timu haichezi.
Wanachotaka Simba ni nini kwa Robertinho?
Robertinho bwana, Robertinho ni nikisema maskini nitakuwa nakosea.
Wao wamempa malengo gani Simba?
Robertinho ni maskini wa mbinu. Nikisema maskini naweza nikawa nimemsaidia sana. Ni fukara. Ni fukara, fukara.
Unamaanisha kwamba Robertinho kocha wa Simba ambaye ni raia Brazil, huyu bwana ni fukara wa mbinu.
Ndio.
Ana uhaba wa mbinu. Ana uhaba wa mipango.
Ndio.
Ni fukara wa mipango huyu.
Ndio.
Kwa sababu gani unasema Robertinho ni fukara wa mipango?
Ni fukara wa mipango kwa sababu Robertinho Oliveira akikamatwa tu ni mzito wa kufanya tactical changes. Kuna sabu ambazo unatakiwa uzifanye kwa wakati sahihi. Yaani pale ambapo unaona mimi nimekamatwa kwenye eneo fulani, kuna mtu aniofi hichi ambacho nakitaka, peleka nje hata dakika 20, peleka nje.
Nani sasa alipaswa kutolewa nje mapema?
Mfano, alipopanga kikosi yake kwanza akaanza na Ayub.
Mlinda mlango.
Bwana Ayub Lakred.
Ndio.
Sisi wenyewe tulikuwa tunatamani sana kumuona Ayub anakaa langoni kwa sababu amesajiliwa kwa gharama alafu hatujawahi kumuona langoni.
Ila
That's first. Lakini kwa kocha ambaye unahitaji mafanikio na kocha ambaye hujawa underrate wapinzani wako kama wale Power Dynamo, Ayubu asingeanza kwenye first 11.
Mzee wangu.
Sisi tulikuwa tunaongea hapa juzi kwamba tunataka kumuona Ayubu, lakini sio Ayubu eti leo kwenye mechi za kimashindano ukaanze naye. Yule Ayubu angeanza tu kipindi cha pili, timu imepata matokeo. Si lengo kuendelea kumjengea confidence na kujiamini kwenye klabu, kwa sababu Ayubu yeye amesajiliwa kwa ajili ya African Football League, ligi kuu pamoja na michuano ya CAF Champions League, si ndio?
Sasa Devi,
Ayubu umemwona lini kwenye, umeona mazoezini? Haya mazoezini wewe mwenyewe unaendaga, mimi naendaga, wewe unaendaga.
wewe ulituambia last week kwamba huyu kipa unamwamini, unaamini kwamba mechi hii ya CAF ataanza, na ukasema kwamba unaamini atafanya makubwa.
Ndio.
Mimi nikakwambia kwamba ngoja, mimi
Nilikwambia atacheza either aanze bench. Kwanza na Ayubu mzee, una riski.
nikakwambiaje mzongo Ulumbi, huyu mlinda mlango mimi simwamini.
Umwamini kivipi? Ungekuja na factor zako. Mimi ninachotaka kufanya, ninachotaka kuambia wewe
Simwamini kwa sababu gani? Simwamini kwa sababu gani? Eneo la goalkeeper ni eneo ambalo ni muhimu sana ndani ya nyeti uwanjani.
nyeti. Ni kama upasuaji, ni kama upasuaji wa kichwa.
Kwa sababu gani?
Muulize Profesa Janabi.
Kwa sababu gani? Kama goalkeeper hata lugha tu alioni na walinzi wake inachangia pia kufanya makosa mengi sana. Kwa sababu goalkeeper ndio anauona mchezo. Kama anajazoea kuzungumza na masenta back wake, ni ngumu pia kulead mchezo. Mwongee mtu kama Djigui Diarra Rose ni kama nahodha ndani ya uwanja.
Sawa.
Si ndivyo?
Leo.
Nimeona zamani mara nyingi sana kulikuwa kukuta, mara nyingi zamani kulikuwa unaona ni nadra sana kukuta nahodha ni mshambuliaji. Nahodha kwa ni kiungo wa chini, beki ama goalkeeper, kwa sababu wao ndio wanakuwa wanauona mchezo.
Sawa.
Kwa hiyo my take nilikuwa na mimi sikuwa naona haja yote ya kocha kumpanga yuko kwenye game kama game ya.
Mimi nilikuwa natamani acheze.
My point it was kuna game za kucheza, kuna game za ligi kuu, kuna game za FA zinakuja, hizo game za kupa nafasi.
Sure. Ndio.
Lakini kwa sababu pia Simba ukiwa msiji kwa ajili ya michezo mikubwa kimataifa, na yeye ni golikipa mkubwa, lazima acheze.
Lazima ucheze.
Sio basi sasa anakuwa paid. Kwa hiyo naamini pia Mpaka sio umeamua kumpanga golikipa, kuna kitu ambacho kocha golikipa amekuwa convinced, sivyo?
Lakini sasa Kadena, yes. Kwenye viwanja
Kama kocha hajawa convinced, basi kuna uongozi umeshinikiza kocha apangwe, kipa apangwe.
kipa apangwe. Na unaongea point sana. Yeah, of course hata sisi hapa tukiwa tunachambua, mimi mwenyewe nilisema Ayubu lazima atacheza. Uongo kweli?
Ulisema hapa.
Si nilisema Ayubu lazima atacheza. Tena utashangaa anaanza.
Mimi nikarabishana kabisa.
Kwa nini nilikwambia maneno? Wewe ulibishana sana. Wewe ulikataa. Mimi nikamwambia kwenye friji bovu, yule Ayubu ni mzuri, mimi nimemuona mazoezini. Ayubu ana rekodi nzuri akiwa na AS FAR Rabat, si ndio? Ayubu amedaka timu yake hadi inatoa ubingwa pale Botola ya pale nchini Morocco, si ndio? Ayubu amefikisha timu yake robo finali Confederation msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo Ayubu ni goalkeeper mzuri, ana experience. Na kwenye mazoezi machache ambayo nimemuona nilikuwa naona kuna kitu cha ziada. Lakini nikasema Ayubu huyu kwa namna ambavyo nimemuona anaweza kaanza. Of course friji alijaribika kwa sababu Ayubu alicheza kweli.
Ndio.
Lakini kama labda makocha walikuwa wanasikiliza kipindi hapa wakasema bana mzee wa Ulumbi ameshampangia upatu huyu mwamba atacheza. Hapana. Lakini kama ni Daniel Kadena, kwa sababu Kadena yeye ndo anafanya assessment kwa magolikipa wake.
Magolikipa ndio.
Kwa bana goalkeeper wangu kuna hiki ananiofa, kuna hiki ananiofa, kuna hiki ananiofa, anaweza akaanza. Lakini pressure iliyokuwa ni kubwa. Ayubu kama Ayubu, wewe unataka kumjengea kujiamini, kwanza kujiamini taratibu. Muingize taratibu kwenye hizi mechi. Angeanza maybe dakika 45 za kipindi cha pili, ametoka Ali Salim ameshafanya save na nini na vitu kama hivyo, ameshafanya yake.
Ndio.
Timu imesha gain momentum. Sawa eh?
Ndio.
Wachezaji washapata spirit ya kupambana, unamweka.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi, Ayubu anaenda kuanza kwenye timu ambayo imekamatwa, timu iliyoshikwa, timu ambayo inaonekana wachezaji wote wazito kama mbeba zege.
Ndio.
Wachezaji wa Simba walikuwa wazito kama robot uwanjani, kama mbeba zege wote wote. Yaani utaniambia nani alikuwa na uweni yani?
Alobebesha zegi na ni kocha au mazoezi yamekuwa mengi.
Mazoezi wapi? Mazoezi yenyewe yatakuwa alikuwa hayajatosha yale. Yaani wachezaji wa Simba wote brother walikuwa unga
Unaposema unga maana yake nini?
hoi. Yaani dakika zile 15 za kwanza wamechoka. Yaani kuutafuta mpira brother ni shida, ni shughuli. Katika eneo la kiungo walianza na Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, ambapo Sadio Kanouté to me ameporomoka kiwango, sio ameshuka.
Nilikuwa wakati unataka kuondoka, wakati unataka uondoke kwa goalkeeper, mimi nilichomuona mimi ni kwa jinsi namuona mimi goalkeeper wa Simba.
Utanitoa kwenye point.
Naona ni goalkeeper ambaye ni wa kawaida.
Nimeona umeandika kwenye peji yako eti umesema goalkeeper wa kawaida bwana.
Yaani namuona ni goalkeeper wa kawaida.
Lakini uliwahi kumwangalia akiwa FAR Rabat?
Nimemuona, yes. Ni goalkeeper wa kawaida ambaye naamini pia vitu ambavyo anavifanya pia mtu kama Aishi Manula anaweza kaifanya kwa katika ubora mkubwa sana.
Sawa.
Na sio yani tunazungumzia madaraja ya magolikipa.
Kawaida yake nini kufungwa wale magoli?
Sio hivyo, yani unajua wewe huyu ni unajua unamwona golikipa ukiangalia kwanza sijapenda footwork yake. Yaani nikimrefer na Jefferson sababu nimemuona kwenye clip zake footwork yake.
Wewe umemwona mechi ngapi Walter unaanza kumjaji?
Nimemfuatilia, ndio maana nazungumza.
Kwenye umemfuatilia wapi?
Yaani unajua kujua kuona footwork ya golikipa, teji mechi moja tu uone footwork yake. Yaani sasa kama hujui pia dana, hujui pia dadana tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule ajui hana footwork nzuri.
Footwork yake mimi sijavutiwa. Yaani kama kweli golikipa ndio huyu unamleta kwa sababu wa kwenda kupita CAF, footwork yake ndio ile, yani mpira yenyewe hajauzoea mguuni hapa na shewa.
Anarusha vile, anarusha mipira hatari, sweeper yule.
Yaani tunazungumzia modern football na golikipa anaweza akawa na uwezo kuukana mpira mguuni. Ndio modern football inataka hivyo.
Ana uwezo huo.
Mimi footwork yake mimi nimeona ni ya kawaida.
Hebu mpe mechi mbili alafu mkatae. Basi mpe mechi mbili alafu mkatae.
Yaani huyu Ayubu golikipa wa kawaida. Whether you like it or not. Na I'm telling you, naambia sawa.
Sawa, hiyo ni mawazo yako na mawazo yako hamna mtu anayapinga.
Aisha narudi.
Aisha hata kama atarudi, wewe hujamsajili ule kipa Morocco, AS FAR Rabat, si ndio?
Ata sijamsajili, yes.
Watu wameweka hela, mascout ndio wameenda kuangalia kwamba huyu kipa anatufaa tufai, watu wakavunja kibubu wakamchukua. Watu wameangalia vitu gani ambavyo wanaweza akawaofa kwenye michuano mingi, wana michuano mingi Simba, wakaona Ayubu anavyo, wakaangalia rekodi zake, wakaangalia timu alizocheza. Amecheza hadi RS Berkane yule. Goalkeeper kwenye mechi ya pressure kama ile, sikiliza basi, nisikilize, kipa mkubwa vipi bana wewe?
Pressure gani? Kipa mkubwa Devi. Kuna pressure kwake. Umesikia lisali mule?
Wewe mfano wewe, wewe mara ya kwanza unawashiwa mic ulikuwa unaongeaje redioni?
Si kipa kimataifa? Ah, si kipa kimataifa.
Tulia bana.
Si kipa kimataifa.
Siku ya kwanza unaletwa redioni ulikuwa unaongeaje?
Kawaida.
Sikuwa unajingata ngata au ulikuwa unaongea vizuri tu?
Ah, the issue ni kwamba umesikia?
Yaani ngoja bana, unapotolewa, unapotoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, hata kama ni kipa mkubwa, kuna hali fulani lazima tu itaingia kwa, yaani lazima, hasa timu ikiwa inaruhusu sana mashambulizi.
Yes. Devi, yes.
Yaani kila wakati timu inashambuliwa.
Yaani Henock Inonga pamoja na Che Malone wao wenyewe kila wakati wanavamiwa. Sadio Kanouté mipira inakataa, mipira inafika kila wakati, goalkeeper anaangalia. Kwa sababu goalkeeper akiwa langoni yeye ndo ana face wachezaji wake wote. Sijui unaelewa? Yaani yeye ndo kama kocha tena uwanjani. Anaangalia wachezaji wake wanavyocheza. Anaona kabisa kuna makosa mengi yanafanyika, alafu yeye yuko nyuma kule. Kama wachezaji wenzangu hawa wao wenyewe tu wanaruhusu mashambulizi yanakuja namna hii, na yeye ndo mechi yake ya kwanza, labda angekuwa anabebwa na ubora wa wachezaji wa Simba siku zile, haya makosa ya Ayubu labda pengine yasingeonekana kutokana na timu labda ilikuwa inacheza compact, timu ilikuwa inashambulia, labda timu ilikuwa inajizuia vizuri, timu ilikuwa na yenyewe inaonyesha uhai.